Ayyadtuka, pale ambapo wewe nilikusapoti. Allah anamwambia Isa, nilikusapoti biruhi lqudusi, Nilikusapoti kwa kukuambatanisha kila unapokwenda, ulikuwa unatembea na Jibril, ulikuwa unatembea na Jibril. Idh ayyadtuka biruhi lqudusi ay hina qawaituka biruhi tahirati lmuqaddasa Jibril alayhi salam, ikawa tukallimu nnasa fil mahdi, ukawa unazungumza na watu na watu wanakufahamu bado ukiwa mdogo kabisa, kichanga mahdi, Ukiwa katika mbeleko wakahala, na ukaja ukazungumza na watu wakati umeshapewa utume, sasa unawafikishia watu dawa. Mwenyezi Mungu alikusapoti, sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika watu pia waliosema mapema sana na katika watu waliotembea mapema sana. Ehe, alipofika miezi 9 Bwana Mtume, katika lugha ya Kiarabu yeye ni fasaha, hakuna neno lolote ambalo hawezi kulizungumza na halijui. Miezi 9, sawa. Mtume Muhammad huyo. Wa idh allamtuka alkitaba, kumbuka pia pale nilipokufahamisha kitabu cha Taurati, alkitaba walhikma, nikakupa na hikma. Anasema Mwenyezi Mungu, wa Taurata wal Injil, nikakufahamisha na Taurati na Injil. Ay wadhkuru ni'mati alaika hina allamtuka alkitaba walhikma, nikufundisha kitabu na hikma. Wa hiya alilmu nafiu, hikma ni ilmu yenye manfaa, na ilmu yenye manfaa ni ilmu ya kumtambua Allah subhana, ndio ilmu yenye manfaa. Ilmu yenye manfaa ni ilmu itakayokufanya umtambue Allah na haki zake anazostahiki. Tulikupa wewe maa taurati wal injil wa idh takhluqu min at-tin, na kumbuka katika neema tulizokupa ulikuwa unafinyanga madongo wewe, kahaiati tairi, katika sura kama ndege vile, unalitengeneza tengeneza dongo kama sura ya ndege, kahaiati tair, katika sura ya ndege. Biidhini, ulikuwa unafanya hivyo kwa idhini yangu. Fatamfukhu fiha, alafu unalipulizia lile dongo ulilolifinyanga kama ndege. Fatakunu tairan biidhini, anakuwa ndege wa kweli, lakini ukiyafanya hayo kwa idhini yangu, kwa kutaka mimi. Ni miujiza ya Isa hiyo. Ikawa anafinyanga dongo lile, analitengeneza kama ndege, alafu anampulizia. Akishakumpulizia lile dongo linageuka ndege wa kweli, anaruka mpaka akipotea katika macho ya watu, anaanguka, anageuka lile lile dongo. Mmefahamu? Ndio hapo wanapojaribu kutupiga changala macho wasiokuwa Waislamu na wao. Eti wanamtafuta mtu wanamfundisha kwenda miendo ya ulemavu, ushafahamu? Anaijua mienendo ya ulemavu yote, alafu anakuja kuwekwa pale mbele za watu. Leo tuna walemavu ambao wengine mikono imekunja, wengine miguu imepinda, wengine sijui wamefanya nini, hawaoni, anakuja kuwekti kama amepatwa na degedege vile, anazunguka pale mbele za watu, alafu anatoka kiongozi wao kwa jina la baba, kwa jina la mjukuu, kwa jina la mkamwana, kwa jina la aliyekuwa hajaolewa. Umefahamu? Basi tena yule ndo anaanza ile kwa jina la fulani, mkono unakunjuka, kwa jina la fulani. Nyie mnatufanyia uhuni bwana. Kama ingelikuwa hilo mnaliweza kweli na hilo mnalifanikisha kweli, tusingeligharimu serikali yetu kununua viungo bandia va nini, kununua fimbo za wasioona za nini, kununua vile vyombo vya kusaidia usikivu vya nini? Ushafahamu? Ilikuwa hakuna sababu hiyo, lakini kuonyesha kinachofanyika ni kidhban wa ifkan wa zura, ni uongo, ni uongo, ni uzushi. Hakuna wanayeweza kufanya vile. Kwa hivyo hapa ndio wanajaribu kujiunganisha na Isa na wao kama alivyokuwa anafanya Isa, na wao ndo wanafanya hivyo hivyo.
Kubwa la kuhuzunisha, sasa hivi Tanzania peke yake kuna manabii wanafika 10. Sasa hawa wa umma gani? Umefahamu eh? Huko kwa wenzetu ilikuwa angalau japo mitume wengi, kwa mfano wakati wa Ibrahim na wakati wa Luti, ushafahamu eh? Wote walikuwa mitume, lakini mtume mmoja alikuwa anajulikana, huyu wa Burundi, huyu wa Tanzania. Lakini Dar es Salaam peke yake, Allahu akbar, kuna Mwamposa, kuna nabii mnene, kuna nabii mrefu, kuna nabii mwembamba. Sasa nyie wote nyie mitume wa umma gani? Hilo nalo la kusikitisha na la kushangaza. Lakini waman yudhlilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Wallahi, hivyo bwana, aliyeachwa kupotea na Mungu, wewe piga kelele, hutampata mtu wa kumpa hidaya. Unajiuliza wewe, lakini hawa watu angalau akili zao bado zina ufahamu na kumbukumbu, shafahamu eh? Lakini wenyewe ndio wapo na imani yao ndio hiyo. Sasa wanafikiri kwamba kule kumfanya mtu kujaribu ulemavu, alafu inakuwa wanafika mahala ananyoka, wanadhani eti ndio watatuaminisha sie tuamini kuwa yale yanayotokea ni kweli, kwa sababu wenyewe wanajua ni uongo. Ushafahamu? Sisi ametuacha mtume katika mwangaza wenye nuru. Sisi katika Waislamu, hata umkute Muislamu mlevi, lakini ukamwambia toka katika Uislamu, vita hiyo. Ushafahamu eh? Yuko tayari aendelee kulewa hivyo, lakini umwambie we bwana, we toka katika Uislamu, ingia katika imani hii, itakuwa hiyo vita. Muislamu hakubali. Na ukimwona Muislamu ametoka katika Uislamu, toka zamani hakuwa Muislamu. Muislamu wa kweli hartadi. Hiyo wamezungumza wanawazuoni, hatadi. Muislamu wa kweli hatoki katika Uislamu. Tunafahamiana eh? Haya, tunakwenda wa idh takhluqu minat-tini kahayati at-tayri biidhni fatanfukhu fiha, unapuliza ndani ya hilo dongo, fatakunu tairan, dongo hilo linageuka kuwa ndege, biidhni, lakini yote hayo ni kwa idhini yangu. Watubriul akmaha, ikawa wewe unawaponyesha walio na maradhi ya kutokuona, hawaoni, vipofu kabisa. Isa anakuja kupasua kama hivi, manake al-akmah ni yule mtu ambaye hata macho yenyewe hayapo, yeye anakuja kupasua namna hii, mtu anaona. Al-akmaha wal abraswa, ulikuwa ukiwaponyesha wenye maradhi mbaranga. Maradhi mbaranga hayana dawa eh? Maradhi mbaranga hayana dawa. Kwa hivyo Isa akawa tabibu mzuri sana wa maradhi kama hayo. Na kwa nini Isa alipewa miujiza hii? Kwa sababu wakati wa Isa ndio wakati uliokuwa umepiga hatua kubwa ya kitabibu. Ni wakati ambao udaktari ulichukua nafasi, wakati wa Mtume Isa alaihi salam. Ndio maana badala ya wale tu kutibu wale madaktari, yeye akapewa muujiza na waliokufa yeye anawafanya wawe hai tena. Umefahamu? Sasa na macho, mtu anazaliwa bila ya macho. Watu wanaweza wakachuna ngozi ili macho yaone, sio? Yeye wale waliokuwa hawana macho kabisa ndio alikuwa anawapasua, wanakuwa na macho wanaona. Ushafahamu? Maradhi kama mbaranga ni maradhi ambayo hayana dawa, ngozi inabadilika. Yeye alikuwa akimkamata na kumwombea, mbaranga zinaondoka. Kwa hivyo yeye akawa ni profesa katika madaktari katika zama zake, na kila mtume hupewa miujiza inayolingana na watu wa zama zake. Unamuona Musa akapewa fimbo, ina mnasaba wa nini? Kama uchawi fulani eh? Kwa sababu wakati wake watu walikuwa ndio tegemeo lao, akili zao, mipango yao, mambo yao yote wanayategemeza katika uchawi. Tawala zao, anayetawala anategemea uchawi. Ndio hata katika Surati Al-Buruj yule mfalme aliofika kuwaua watu anawatia katika shimo lile eh? Ushafahamu? Ile anasemaje ile aya?
Allahumma salli wa sallim wa barik ala, semaje? Ile wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Nyuma yake pale walikuwa wanawaingiza katika ile mashimo yenye moto, wanawachoma kwa sababu tu wamekataa kutambua uungu wa yule mfalme. Na yule mfalme sababu yake alimchukua kijana mmoja ampeleke kwa mchawi, baada ya yule mchawi kumwambia mimi nishakuwa mtu mzima, kwa maana hiyo sasa uniletee kijana unayemuona akili yake iko hai sana, nataka nimpe mikoba ili wewe uweze kuishi katika madaraka yako milele na milele. Umefahamu eh? Kwa hivyo watu walikuwa wachawi sana. Mwenyezi Mungu ndio akampeleka Nabii Musa na miujiza, akitia mkono akitoa unang'ara rangi ya dhahabu, akitupa bakora yake chini ntoka nyoka. Ushafahamu eh? Maji akiwa katika jagi yanageuka damu, maji akiwa katika jagi wanajaa yale mavyura makubwa makubwa, yale manene yanolia, oh, oh, hata kuyaweka mdomoni huwezi tena. Ushafahamu eh? Kwa hivyo miujiza kama hiyo. Nabii Muhammad yeye alikuja katika wakati wa fasaha, katika lugha. Waarabu walikuwa wamekwenda mbali sana katika lugha kiufasaha. Akaja Mtume Muhammad akawa ndio fasaha kuliko wao katika lugha, mpaka anafika mahala Mungu anawachallenge faatu bisuratin, hawakuweza kwa sababu ya ufasaha na ubingwa uliomo ndani ya Qur'ani, pamoja imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Tumalizie, watubriul akmaha, ukawa unawaponyesha watu waliokuwa na matatizo ya macho, wal abraswa, na watu wenye maradhi ya mbaranga. Hayo ulikuwa ukiyafanya biidhni eh? Wa idh tukhrijul mauta, na pale ulipokuwa ukiwahoisha waliokufa. Tukhrijul mauta ay tuhiyil mauta, ulikuwa ukiwahoisha wafu. Ayo yote yakifanyika biidhni, kwa kutaka kwangu, Allah anasema eh? Wa idh kafaftu bani Israila, kumbuka neema yangu nyingine pale nilipowazuia wana wa Israila anka, wasije wakakuua, niliwazuia wasije wakakuua. Idh jiitahum bilbayinati, pale ulipowajilia na ushahidi na miujiza mbalimbali, mimi wakataka waje kukuua, nikasimama kuwahifadhi wasikuue eh? Faqala alladhina kafaru minhum, wakati unaonyesha miujiza hiyo makafiri wakawa wanasema in hadha, haikuwa miujiza ya Isa illa sihrun mubin, isipokuwa huu ni uchawi wa wazi wazi eh? Huu ni uchawi wa wazi wazi. Wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa birasuli qalu amanna idh qala alhawariyuna, ndipo eh? Washhadu bi annana muslimun. Insha Allah, hii aya hii tuje kuondokea katika darasa la kesho kwa taufiki ya Allah. Wakati umekwenda na mvua inajipanga na watu tunataka tupenye penye turudi nyumbani mapema. Kwa hivyo insha Allah tutakuja kuondokea katika jumla ya neema ambazo Allah subhana alimpa mtume wake Isa, ambazo atakuja kumkumbusha siku ya Kiyama. Ni hii aya inayosema wa idh auhaitu ila alhawariyin an aminu bi wa birasuli.